Waqala Alfudailu ibnu Iyadh, na amesema mwanachuoni Fudail ibnu Iyadh, alghibtatu min aliman, kutamani uwe kama fulani, hii ni katika iman. Yani mathalan umemuona muislamu mwenzako ima ana kazi nzuri au anaishi na familia yake vizuri, ana furaha kwenye maisha yake, ukatamani na wewe uwe na furaha kama aliyokuwa nayo muislamu mwenzako. Hii wallahi minal iman, ni katika iman wewe kutamani kuwa kama mtu fulani. Walhasadu minan nifaqi, na hasadi ni miongoni mwa unafiki. Hasad, kutamani alichokuwa nacho mwenzako kimuondokee, wallahi hii ni sehemu ya unafiki. Walmuminu yaghbitu wala yahsudu, mumin wa kweli ni yule ambaye anayetamani awe kama fulani, lakini kile alichokuwa nacho mwenzake kisimuondokee, kiendelee kuwepo. Lakini kila akikaa anamuomba Allah, nijalie na mimi niwe kama fulani. Walmunafiqu, na yule ambaye ni munafiq, yahsudu wala yaghbitu, kazi yake yeye ni kufanyia watu hasad. Kila neema anayoiona kwa ndugu yake Muislamu anataka ile neema ifanye nini? Imuondokee, wala hatamani awe kama mtu fulani. Walmuminu yasturu wa yaidhu wa yansahu, mumin wa kweli ni yule ambaye ataona kasoro, aibu ya ndugu yake Muislamu, kisha akafanya nini? Yasturu, akaistiri, akaihifadhi, akailinda aibu ile. Wayaidhu, na ikiwezekana ampe mawaidha juu ya ndugu yake Muislamu kwa ile kasoro ambayo aliyoishuhudia kwake yeye. Wayansahu, na vile vile ikiwezekana ampe nasaha. Huyu ndiyo mumin. Anapomwona Muislamu mwenzake ima ameteleza akafanya madhambi ambayo ni yasiri, hakuonekana na watu wengine, ila wewe ndio umemuona. Wewe kama ni mumin watakiwa ustiri aibu ya dhambi ile, kisha mpe mawaidha, kisha mpe nasaha. Wewe ndo utakuwa mumin. Walfajiru yahtiku wa yuayiru wa yufshi, mtu muovu ni yule ambaye ameona kasoro na dhambi ya ndugu yake Muislamu, kinachofuata ni nini sasa? Anaanza kuyaharibu mazingira ya Muislamu yule. Wayuayiru, na anaanza kuitoa aibu ya Muislamu yule. Wayufshi, na anaanza kusambaza aibu ya Muislamu yule. Ukiwa na tabia hiyo, umemuona ndugu yako Muislamu ameteleza, amefanya dhambi, ukawa baada ya kumuona kuifanya ile dhambi ukaitumia kama golden chance, fursatu dhahabia, nataka kumchafua, nataka kumuharibia, ukaanza kusambaza ule uchafu, ya jamaa fulan ibnu fulan, wallahi nimemuona kafanya kadhaa wa kadhaa. Wallahi anta fajir, wewe ni mwovu. Kaangalie kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 95.